Maji tupo maeneo ya Mnazi Mmoja, tumetembelea hapa katika ofisi ya Grant Care, ofisi ambayo inauza vifaa vya mahospitalini na malaboratori. Tumekutana na ndugu yetu Simba Ulaya. Simba Ulaya, Zidane wa Mburahati zote. Mambo vipi mzee?
Eh bana, mambo fresh, mambo fire, mambo moto, mambo mukide, mambo dangache yote kote. Kwanza namshukuru sana sana Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi, ametuwezesha tumeendelea kukutana ndugu zangu, nikiwa kama balozi wa Grant Care Tanzania Limited, na ni kweli nipo hapa mitaa ya Nkrumah Mnazi Mmoja, opposite na sheria na kituo cha mafuta cha Olympic. Kwa hiyo nipo nikiwa kama balozi wa Grant Care, muda mwingi ndio napatikana kama sijasafiri na timu basi na kuaga pande hizi kakangu. Niko fire, niko moto, naendelea sana kumshukuru sana sana Mwenyezi Mungu, afya njema kabisa, hali ya hewa inaridhisha kabisa katika jiji letu la Dar es Salaam. Kwa kweli nimefarijika, nimefurahi mno ndugu yangu, niko fire, niko fire kakangu.
Kwanza Simba Ulaya, tuweke sawa kwenye hili. Mara ya kwanza tulifanya interview na wewe pale Grant Care pale Kipata na Kongo. Imekuwaje tena Grant Care huku? Kule vipi wamehama?
Hapana, Kipata na Kongo ipo na hapa Nkrumah ipo. Hii ni branch ya Grant Care, na kama unavyoona shughuli zetu sisi ni hivi vifaa vya mahospitali. Yaani ukiwa na hospitali yako tu, sisi vitu vyote tunakuletea tu. Bei zetu ni nafuu na wengi wananielewa. Wakipiga tu kwenye namba zangu mimi 0784 60 45 52, ukiuliza tu Grant Care, ukitaja hivyo vitu unavipata ndugu yangu. Kwa hiyo nipo kama balozi wa Grant Care katika kuambia Watanzania mzee wa mipasi milioni, pamoja na kwamba niko kwenye football, lakini Grant Care ndio kwa sana yani, na namba zangu hizo 0784 60 45 62, kwa hiyo 52, kwa hiyo 60 0774 60 45 52, yani muda wote ukipiga tu Grant Care tunawasiliana, unapata hizo bidhaa. Ndio unaniona ndugu yangu kwenye mambo ya kuchakalika, sio kwenye football, lakini na nikiwa kama balozi lazima kidogo ujue unaingilia wapi, unatokea wapi kakaangu. Niko fire, niko moto wewe. Unajua tena mzee wako wa mipasi milioni, niko fire, niko moto.
Simba Ulaya, tukiachana na hili sasa, kuelekea mchezo wenu wa Jumapili, najua mnakutana na watani zenu Dar es Salaam Young Africans. Nakumbuka msimu ulioisha mechi ya kwanza walitoka nao sare, kocha Robertinho. Mechi ya pili mkawafunga 2-2, goli la Inonga na Kibu Dennis. Pale Tanga kwenye ngao ya Hisani mmeweza kuwafunga kwa penalty. Mnakutana nao tena tarehe 5. Kwanza mchezo huu wewe kwa timu yako ulivyoiona mechi hizi zilizopita, Ihefu, Mtibwa, Coast, umeionaje timu yako?
Kwa kweli naendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu, timu yangu kadri siku inavyokwenda, wachezaji niliokuwa nao, kikosi kinazidi, ule muunganiko unazidi kuwa safi kama unavyoangalia hivi, unavyoangalia ile mikachumbari yani inavyokuwa inavyosetiwa setiwa supli prio karoti na nini. Kwa ule muunganiko mandimu manini yani, na kwa ile timu yangu sasa inaanza kukaa katika ile level ya kimataifa zaidi. Na ukiangalia kama Che Malone kwa mara kwanza double center forward akiwa na watani atacheza pale na Master Tackling Paul Nonga Banka, shavu la kulia nafikiri mwenyewe unaelewa Baba Esther, shavu la kushoto nafikiri mwenyewe unaelewa kama kawaida Shabalala ya Mohamed Hussein. Pale ndo namuona kwa mara kwanza F16 bomba, silaha ya miguu ya chuma, silaha moja ya Kimarekani, Fabrice Ngoma Mwamba atakuwa anacheza pale na Putin. Kwa hiyo pale kati patakuwa pamenoga, pamependeza. Kule juu sasa ndo mwalimu anajua mwenyewe kama mwanzishe mgeni wa heshima Kibu Dennis, kama waje na Moses Phiri, yoyote atakayemweka pale mbele, sisi burudani. Ukiangalia huko mjomba Chama toko sisi ndo vile. Kwa hiyo kadri siku inavyokwenda kikosi changu kinazidi kuimarika. Kwa hiyo mechi itakuwa ni nzuri, mechi tafu, na imani kabisa tutapata alama tatu, tutaendelea kukaa pale kileleni. Nachoambia tu wana Simba zangu, tukate tiketi kwa wingi, tukutane Lupaso pasi na shaka aina yote. Najua Ijumaa wengi watakwenda kwenye ibada, ndugu zangu Waislamu hapa. Sisi wengine kama kawaida Jumapili tuko kwenye ibada, break ya kwanza tutakuwa Lupaso. Mimi saa 4 saa 5 tu niko ndani ya Lupaso na Ali na Mola na Mwashasha. Yaani najisikia raha, najua kabisa lile pila letu tulikuwa tunaenda nalo lile, tulivyokwenda nalo na Prison, tulivyokwenda zetu na Singida, na hapa tena na tunakaa tunavyokwenda na EF tulivyopiga na ujuzi, tutaendeleza lile lile pila letu. Maana yake unajua ilikuwa tukipiga pila lile biriani watu wamezoea. Sio pila wa mawe wakalizoea, sio pila Zuchu wamezoea, sio pila Sapeda. Hii tutaendeleza pila letu la ZUKU SEREBENDE. Najua pila letu la ZUKU SEREBENDE watatujua, watatutambua Simba ni timu aina gani kakaangu.
Simba Ulaya, hapo umezungumzia umepiga pila biriani, pila chipsi kuku sijui kachumbari ya miba, lakini sasa hivi mashabiki wenzako wengi wanakuwa wanalalamika, hawaoni ule mpira ambao walikuwa wanautamani, walikuwa wanauona zamani kwa Simba, lakini sasa hivi kwa watani zenu Yanga ndo wanapiga zile pasi fupi fupi ndogo ndogo zile biriani wanapiga, mashawarma wanapiga. Wewe kwako haikupi wasiwasi kuelekea mechi hiyo ya Jumapili?
Aya, nipe wasiwasi. Target yetu sisi Simba Sports sasa hivi tumekwenda kivingine sana.
Kipindi kile tulikuwa tunacheza mpira mkubwa afu tunatoka pale ngoma sare sare au tumepigwa. Sasa hivi tumekwenda kivingine kabisa. Sasa hivi goma la vivu kucheza kwa vivu. Kwa hiyo style tutoka kwenda naye safari ndio la ZUKU SEREBENDE. Tangu tumeanza kucheza ZUKU SEREBENDE haijalishi tumepiga pira la aina gani, target yetu ni kupata alama tatu. Na ndio hicho kinachotupeleka wana Simba. Sasa hivi ni alama tatu. Haya, wewe ucheze mpira mzuri, wale wanaojifanya kucheza mpira mzuri, ligi mpaka sasa hivi nani kafungwa? Sisi pekee yetu ndio timu ambayo hatujafungwa, ndio Simba Sports. Kwa hiyo sasa hivi tumekwenda kivingine tofauti sana, tumekwenda Tanga, tumeanza na ubao, tumeuteka mwendo wa mateka. Sasa hivi kila kitu alichokuwa nacho wao tunakiteka. Sio kuwapokonya, sisi tunakiteka, yani kinakuwa ndio chetu moja kwa moja. Kwa hiyo haya mambo si mpira nini, si mpira nini, mimi ninachotaka sasa hivi ni target ni kupata matokeo sahihi. Mwana Simba anachojua siku hiyo ni kwenda kumfunga mtani. Kwa mfano sisi wengine tukimuomba Mungu, hatumuombi Mungu tucheze mpira mzuri, hapana. Tunamuomba Mungu atupe matokeo, na kweli tunapata matokeo. Ukipata matokeo basi mengine anakuwa anafuata, lakini uwezo kumuomba Mungu eti tucheze mpira mzuri. Sisi ndo wasisi wa kupiga pira lenye burudani Tanzania tangu miaka hiyo. Kwa hiyo mwingine ni yanafuata kama kusherehesha tu, lakini target yetu ni kupata alama tatu tu, ndicho kinatupeleka siku ya Jumapili pale Lupaso kakangu.
Baadhi ya mashabiki wamekuwa wakilalamika kuhusu kutokupangwa kwa Moses Phiri, lakini anapoingia anawapa burudani, ikiwemo mechi ya Prisons pale Mbeya aliweza kusababisha penalty, Singida pale aliweza kufunga goli la kuwapa ushindi, juzi mechi ya EF aliweza kuwaokoa, lakini anaonekana hapati nafasi. Baadhi ya mashabiki wamekuwa wakilalamika. Kwako wewe ukipewa nafasi siku ya Jumapili mbele Baleke, Moses Phiri, John Bocco ADEBAYOR, nani utampa nafasi ya kusimama mbele?
Haya mengine tunamwachia coach. Coach ndo anajua apangwe nani, nani awekwe reserve. Kwa hiyo wote wale ni wachezaji wetu. Yote atakayepangwa siku kinachotakiwa ni kuwapa morali na kuwapa na nguvu. Ishara tutafanikiwa. Haya kwamba kocha kumpangia apange huyu, huyu ampange huyu, sisi haituhusu. Sisi sana sana kikubwa mno kinachotakiwa atakayepangwa sisi ndo lazima tumsupport, kwa sababu kusema kwamba labda fulani apangwe, fulani apangwe, mbona wengi hawajaanza kupangwa eh? Hiyo kadri siku zinavyokwenda zikifika atakwenda na atakayepangwa. Ujue mwalimu ana kitu kimoja. Akishakupanga wewe anataka ujionyeshe, ujitume, ujitutumue, utupe matokeo wana Simba. Kwa hiyo yote atakayepangwa sisi tutampa company. Sisi kazi yetu mashabiki mara nyingi ni kusupport team. Hatuko kwenye kumwambia mwalimu panga huyu, pange ule, hapana. Hiyo mimi sipo mzee wa mipasi milioni au Simba Ulaya kakako.
Simba Ulaya, watani zenu jana klabu yao ya Yanga imewekwa katika timu 10 ambazo zinawania tuzo za shirikisho la soka barani Afrika CAF. Kwako wewe umeipokeaje?
Sijajua wenzetu wametumia vigezo gani katika timu 10 barani Afrika. Nafikiri mwenyewe unazijua timu zenye ubora wa hali ya juu, nafikiri mwenyewe unaelewa. Sijajua wametumia vigezo gani. Kwa hili kama amechaguliwa na CAF, nawapongeza. Imekuwa ni heshima kwa nchi yetu na ni furaha, faraja kwa nchi yetu. Kwa hiyo hiyo wako kimataifa na wao kama tulivyokuwepo sisi. Maana sisi tushakuwa makonkodi. Kwa hivyo vitu vinaeleweka kwetu sisi Simba Sports ni vitu vya kawaida. Sasa wao kwa vile kama wamekuwa wageni wageni, sijajua vigezo gani vilivyosababisha waelekee huko, lakini kama wamefanikiwa kwenda huko, yote kwa yote, na naombea tu kwa Mwenyezi Mungu na waendelee vizuri kama sisi tulivyokuwa tuna heshima mpaka tumejulikana na dunia nzima. Maana dunia nzima sasa hivi bila kuiongelea Simba Sports Tanzania ndio Simba Sports kuhusu swala la football, na kubwa lilikuwa ni ile mashindano ya Africa Football League. Dunia nzima imeangalia na dunia nzima imetujua Simba ni timu aina gani na tuko wapi. Kakangu.
Simba Ulaya, hapo umetaja mashindano ya African Football League na jana tumeshuhudia nusu fainali ya pili imepigwa. Mechi ya kwanza kabisa Esperance de Tunis aliweza kutoka dhidi ya Wydad kwa penati. Ameingia fainali Wydad. Mechi ya pili Mamelodi na Al Ahly sare ya bila bila, aggregate 1-1. Kwako wewe Al Ahly waliwatoa katika robo fainali aggregate ya 3-3, wao wakitoka na goli la ugenini wakisonga mbele. Kwako wewe mechi ya jana Mamelodi wameweza kumpasua Al Ahly, umejisikiaje kwanza ulipokuwa unaangalia mechi ya Al Ahly na Mamelodi?
Wale wote ni wakubwa wenzetu na ndio wote tuko kwenye mashindano African Football League. Nimeangalia mechi zote ile Mamelodi na Al Ahly South Africa, nimekuja nimeangalia tena jana huko Cairo. Nimeangalia morali wa wachezaji wa timu zote, uchezaji wao, jinsi wanavyojituma, mchezaji mmoja baada ya mwingine. Mamelodi nimeona mpaka kwa nini wanacheza vile. Nimegundua na mchezaji wao mmoja yule nafikiri ametokea Chile, ana gharama hela Tanzania kama bilioni 6. Umeona, yani kuna kitu ambacho nimejifundisha kwenye mashindano haya, inapofikia hata sisi huko mbele ya safari, Mungu akitujalia tunaweza tukafika tukawa na sisi tuna mchezaji wa bilioni kadhaa, tukatoka kwenye mamilioni mali milioni. Inavyoonekana mbele ya safari lazima uwe na wachezaji kidogo wenye thamani kubwa, wenye ubora wa hali ya juu.
Tunakokwendea na ndo tunakokwenda. Hapa tu hatuna, lakini wenyewe wanakuwa wanaona jinsi tunavyopambana nao. Utakuta Real bajeti yao ni kubwa sana, lakini imekutana na sisi bajeti yetu ya kawaida. Lakini wao sana sana ndio walikuwa wanaomba mpira uishe. Lupaso tumekutana nao sare ya 2-2, tumekwenda kwao sare ya 1-1. Kwa hiyo walitupita pale kwa vile wao walikuwa tayari washatufunga goli 2 nyumbani kwetu. Kwa hiyo tunakokwenda nako sisi, mwekezaji wetu na viongozi wangu kwa ujumla, nafikiri wanaelewa kwamba haya mashindano watu wote tumeyaona, tunahitaji tuwe na quality ya wachezaji wa aina gani na wachezaji wajitume kwa kiasi gani. Kwa hiyo na imani mwakani kama Mungu atajalia, mashindano yakiwepo, tukiwepo, tutanyanyua kwa hapa pasi na shaka na yote. Ilikuwa karibu tulinyanyue, sema ndio hivyo, ugeni na mambo mengine ndio hivyo, lakini nimelizika, timu zote nimeziona na naendelea kuzifuatilia. Kwa hiyo naona kabisa kuna kitu kinakuja kizuri kwetu sisi Simba Sports.
Simba Ulaya, kwanza jana ulinipigia simu ukawa unafurahi sana, ukaniambia umeenda Bunju na umemwona Aishi Manula akifanya mazoezi. Kipi kilichokufurahisha zaidi na ulimuona Aishi Manula akifanya nini kuelekea dabi hii?
Yule kocha wetu wa magolikipa ni kocha mmoja mzuri sana, anajua jinsi ya kuwatengeneza wachezaji. Nimemwona mazoezi alikuwa akiwapa jana kama mazoezi fulani yani ya kusababisha yani kipa hata kama kutakuwa na madhara yoyote golini zile hapa na hapa one against one, mtu anakuwa anajua jinsi ya kukava. Niliona karibu wachezaji wote walikuwa wakikaa pale golini. Sasa sijajua hata dakika nane, naona ile siri yenyewe ya kambi. Sababu hata Robertino mwenyewe kila nikimuuliza kikosi kinakuaje, akawa ananiambia pasi milioni tulia. Utaona mwenyewe, jitahidi tu uje Lupaso utaona kiko hivi. Nilikuwa nashangaa asilimia kubwa wale magolikipa walikuwa wanacheza mipira, wengi walikuwa wakikaa golini walikuwa wamefungwa vitambaa kana kwamba wasione, lakini cha kushangaza walikuwa na save. Sasa nikasema hivi vitambaa ni vyeusi, lakini kama walikuwa wanaona yani si wanadaka kwa hisia, si ndio vipi au ndio mambo akija kutai pale, nilikuwa sijaelewa jinsi ambavyo yule kocha wetu wa magolikipa jinsi alivyokuwa akiwafundisha. Kwa nilifarijika mno, nikaona kabisa kazi wanayo makipa wetu jinsi wanavyotengenezwa vile. Watani kazi wanayo watani. Nasikia sisi washakuwa sio tena watani, wamekuwa majirani. Kwenye utani tena tushaachana nao kwa mujibu wasemaji wetu, na naona dalili za mvua mawingu, wamekuwa majirani kwa sababu wao wako kule Jangwani, sisi maskini ya Mungu tuko mwendo kasi hapa. Kwa hiyo wao wako kule, naona na hali ya hewa hii ndo wako hakuendeki huko kwao, lakini kwetu ndo kama wamekuwa majirani. Japo maandiko yanasema mpende jirani yako kama unavyojipenda wewe, lakini da kwa staili yao mazingira yale kule leo nimeshindwa kwenda kuwasalimia mazingira ya mitope tope, lakini ndivyo jinsi ilivyo. Kwa hiyo kazi wanayo kakaangu, kazi wanayo.
Simba Ulaya, tumalizie na hili za ndani kabisa, tetesi zinasema kuwa Victorien ADEBAYOR tayari imeshamalizana naye wekundu wa Msimbazi Simba. Ikitokea usajili kweli ukiwa umefanyika, kwako wewe unauonaje?
Ni faraja, atakuwa ni mchezaji wetu. Unajua Simba kama Simba tangu miaka zamani tulikuwa mfumo wetu sisi wa wings. Unavyosikia kina Kipese walikuwa ni mawinga, kina Sunday Juma mawinga, yani ni mawinga wakina Chumi, wakina nani hao, yani walikuwa wengi mawinga. Yani sisi tuna system fullback shavu la kulia na kushoto, ukikuta labda Dadu Salum labda fullback namba 2, namba 3 Mohamed Kajore, Alumwitu namba 4 Tolu Sentaf. Kwa ukiangalia hata wachezaji wao utakuta akipiga mipira ikipelekwa fullback namba 2 shavu la kulia, akipeleka mbele winga anachukua, anakimbiza, anapiga jalo. Pale labda Bonjagla Balota au nani kama anadumbukiza kichwani, unaangalia nani pale mbele amekaa center forward. Kwa hiyo ule mfumo wa mawinga tunao, ndio asili ya Simba Sports. Lakini sasa hivi utakuta kipindi hichi tumekuwa kidogo tuna changamoto ya wings. Ukija ukiangalia tulikuwa nayo Aubeni Klamu ambaye ni kwa jina la Cylinder Machine, kaja tayari ana injury. Konde Boy nafikiri umeshaona ndo ameanza tena kurudi. Kwa hiyo nafikiri target ya viongozi washaona kwamba tunahitaji mchezaji wa aina gani. Kama yeye mimi akiwepo, na nafikiri itakuwa dirisha dogo ile. Na mwenyewe anaitaka Tanzania, anaitaka Simba Sports. Kwa hiyo ni mchezaji mzuri na anajituma, anajitolea. Hilo kwangu mimi limekuwa burudani tosha na furaha. Unajua mimi furaha yangu ni kwenye football kakaangu.
Tayari sasa katika nafasi za wachezaji wa kigeni Simba wameshaenea wachezaji wa kigeni. Akiingia Victorien ADEBAYOR, kwako wewe ukiambiwa chagua mmoja atoke ili Victorien ADEBAYOR aingie, nani utamsuggest aweze kutoka pale Simba?
Hii zambi kwa sababu ni ugali wa watu na kuna familia za watu wengi wananifuatilia. Mzee Pasi Milioni anaona da Pasi Milioni nataka mimi ningolewe hapa. Inakuwa hapo tena nimetenda zambi, hata ibada zangu mimi zitakuwa kama kumpigia mbuzi gitaa. Hiyo na wacha wenyewe viongozi, watakayemtoa sawa, atakayebaki sawa, sisi tutawapa ushirikiano atakayebaki. Lakini leo nianze Ndugu yangu mwandishi kwamba eti fulani ang'olewe, fulani atoke. Hiyo mimi sipo kwa kakaangu, hiyo dhambi kubwa mno yani. Dhambi kubwa mno kumwombea mwenzako mabaya, hiyo haiswi wala haipendezi kakaangu.
Sema nao mzee.
Mshamba leo nachoambia wana Simba tusio na pressure na yote. Tuko mle mle moto mchibuna, anachoendelea tukuambia wana Simba Sports. Yale yale tu, tusizalo bajaji ndege tufikishe nyumbani.
Shukrani.